Mheshimiwa Dr. Sylvia Mwambeleko Henjewele, Rais wa Shirikisho la Sanaa za Maonyesho Tanzania. Awali ya yote, tunakushukuru kupokea mwaliko wetu na kuwa mgeni rasmi katika siku ya leo ya Mwanamke Jembe na Mama Chota. Ndugu mgeni rasmi, siku ya leo ni maono ya mwanamke mwenzetu mjasiriamali anayejihusisha na upambaji pamoja na upishi na shughuli nyingine mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, kama unavyojua, mwezi huu wa mwanamke unaadhimishwa duniani kote, japo tunatambua kwa nchi yetu kuwa siku ya mwanamke iliadhimishwa tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Lakini kupitia kwa mbeba maono wa siku ya leo aliona ni bora ifanyike leo ili tuweze kuwapata wanawake wote kwa pamoja. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kuwa na maono haya aliyafikisha kwa marafiki zake, nao waliyapokea na kuunda kamati maalum ya kuratibu jambo hili. Dhima ya siku ya leo ni kuwakutanisha wanawake pamoja ili waweze kufurahi pamoja, kufahamiana na kupeana fursa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kupewa elimu kutoka kwa watoa mada wetu. Ndugu mgeni rasmi, pia kupitia siku ya leo tunatarajia kuwashika mkono wanawake wenzetu watatu ambao ni wajasiriamali wadogo, japo na kufanya biashara ndogo ndogo wameweza kuziendesha familia zao. Tunatambua wako wengi, ila kupitia siku ya leo hawa ndio tumeona kwa kushirikiana na wanawake wote tuwaongezee mitaji ya biashara yao kwa kiasi kidogo tutakachojaliwa. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ya siku ya leo. Namba 1, tumefanikiwa kuwaweka pamoja wanawake zaidi ya 250 kutoka sehemu mbalimbali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kama Kinyerezi, Tabata, Goba, Mbezi na maeneo mengine kama wanavyoonekana ukumbini. Kwetu sisi haya ni mafanikio ukizingatia tukio letu ni la kwanza. Namba 2, tumefanikiwa kupata watoa mada mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kututia moyo katika changamoto tunazokutana nazo katika upambanaji. Namba 3, tumefanikiwa kuwapata na kutembelewa na wadau mbalimbali kutoka kwenye sekta mbalimbali ikiwemo mabenki, ambao tunaamini kwa kushirikiana nao tunaweza kuwainua wanawake mbalimbali kiuchumi kupitia mikopo ya vikundi na kadhalika kutoka kwenye mabenki yetu kama NMB ambao wako hapa. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto tulizokutana nazo katika kuiandaa siku ya leo. Namba 1, uelewa mdogo wa wanawake katika mambo ya usio matukio ya wanawake. Namba 2, kutokuwa na vyanzo vya fedha na ufinyu wa wadhamini kwa ajili ya maandalizi ya jambo hili, hali iliyosababisha maandalizi kuwa magumu. Ombi, ndugu mgeni rasmi, tunaomba kupitia nafasi yako uweze kutusaidia kupata wadhamini ili mwakani panapo majaliwa tuweze kufanya kwa ukubwa zaidi, na tunatarajia kufanya tukio kama hili kwa wanawake 600. Namba 2, ndugu mgeni rasmi, tunaomba kupitia nafasi yako uweze kutufungamanisha na fursa mbalimbali, tukitambua serikali yetu tukufu chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya jitihada nyingi za kuwainua wanawake ikiwemo mafunzo, mikopo na kadhalika. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kwamba huu ni mwezi wa ibada. Dini zote mbili, yaani Waislamu na Wakristo, wako kwenye kipindi cha kufunga na kujitoa zaidi. Japo ya changamoto zote hizo, lakini ulikubali mwaliko wetu. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki katika majukumu yako ya kazi. Mwisho, risala hii imeandaliwa na kamati ya maandalizi ya siku ya Mwanamke Jembe na Mama Chota. Asante.
Kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa Mama Chota kwa kukubali au kuniita kuwa mgeni rasmi kwa siku ya leo. Asante sana. Napenda kutoa pongezi pia kwa kina mama wote mlioweza kufika leo kumuunga mwenzetu Mama Chota. Kwa kweli amefanya kazi nzuri sana, amefanya kazi kubwa sana, anastahili pongezi sana. Naomba tumpigie makofi. Mama Chota ametuita hapa leo. Kwanza akatoa outing jamani, si ndio kina mama? Ona tulivyopendeza kwanza. Ametutoa outing, tunamshukuru sana. Lakini ametufanya tuwe na networking. Tumemsikia Queen Masanja alivyo mjanja, amemwahi hapa yule mama wa kampuni ya bia. Networking na kazi amepata hapa hapa. Kwa hiyo walivyoongea wengi hapo waliotoka, tusikubali kuondoka bila kupata mtu hata mmoja wa kufanya naye networking ili tuweze kwenda step moja mbele yake. Lakini kikubwa pia wameongea hapo wenzetu waliotangulia, afya ya akili. Tumecheka kidogo hapa na mama Mawigi, lakini tumesahau marejesho yetu, si ndio? Yale marejesho kesho tukishaondoka. Tumeweza kucheka na afya yetu ya akili imeweza kutulia kidogo. Kwa hiyo tunakushukuru sana mama yetu kwa kufanya hivi vitu vyote vitatu vimeweza kutimia. Hongera kwenye risala yenu, nimeona ameweza kuwasaidia wale wanawake watatu. Sijui watakuwa surprise au tunaweza tukawaona, ni vizuri sana. Jamani, kumsaidia mwanamke mwenzio ni kulisaidia taifa, lakini pia ni kumsaidia mama yetu ambaye ana kazi ngumu sana, Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania. Mama Chota na kampuni yake wameweza kuwasaidia watu watatu. Ni watu wachache, lakini ni watu wengi sana. Hongera kwa hilo ulilofanya. Si tu kusaidia taifa, lakini amepata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Mnajua kumsaidia mjane, kumsaidia mwenzako, wale wa Kristo kutoa sadaka kanisani, kutoa fungu la kumi. Hebu naomba fanya. Mama Chota huyu atakayetoka hapa sio yule wa kesho. Na mtaniambia tukikutana tena baada ya mwaka mmoja kwa hiki alichokifanya leo. Hongera mama. Rai yangu ni kwamba nimeona kwenye risala kidogo mna mikwamo. Muwe na vikundi mbalimbali vilivyokuwa rasmi, vilivyorasimishwa na serikali. Mkiwa na vikundi tu vya kwenye grupu vya kwenye simu, mtakuwa mnashindwa kupiga steps zenu. Lakini vikundi hivi vikiwa vimesajiliwa na serikali, mtafika mbali sana. Tumemsikia Mheshimiwa Diwani hapa ameongea. Mkiwa rasmi hamtashindwa mikopo, mikopo ya serikali ipo. Kwa hiyo itawasaidia sana kufanya vitu vyenu na kuendelea mbele. Wizara ya kina mama ipo, ina mambo mbalimbali ambayo inaweza kutoa. Kwa hiyo naomba utakapokoma Mama Chota au kamati, tuwasiliane ili tuweze kuelekezana sehemu gani ya kwenda, au kwa upande wa serikali sehemu gani ya kwenda, ili muweze kujikwamua haya matatizo ambayo mmeyaongea. Kwa wizara yetu ya Habari, Utamaduni na Michezo, mimi ni rais ambaye wa shirikisho limetokea Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wizara yetu ni ya heka heka. Nikiwanyanyua hapa watu wa heka heka na hatulali na njaa, mnaweza kusikia. Kumbe hili pia kwenye wizara inayohusika na kina mama inawezekana. Nina watu wengi. Masanja yuko kwenye wizara yetu, Mama Mawigi yuko kwenye wizara hii, Mama Chota yuko kwenye habari na sanaa na michezo upande wa chakula. Lakini kitu kilichonifurahisha zaidi, kuna binti anaitwa Lili ambaye mwenye hii ukumbi yuko hapa. Mwenye ukumbi yuko hapa. Huyu binti nimemtengeneza tangu akiwa mdogo. Leo, asante sana. Leo hii tumekuja kwenye ukumbi wake. Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa. Tukishikamana wakina mama tunaweza. Na wengi sana wametokea Tumpongeze sana kama nilivyosema mama yetu, lakini tumshukuru sana mama aliyeanzisha mambo ya Beijing miaka 30 iliyopita, ambaye ametufanya mpaka sasa hivi tuwe hapa. Mama Mongella ametusaidia vitu vingi sana kwa ajili ya wanawake. Kongamano lililopita mingi mingi, mikusanyiko mingi imepita, tumeshiriki kwenye mikusanyiko mingi, lakini tulikutana Arusha, kuna baadhi ya kina mama nafikiri mlikwenda, tukamuona jemedari, tukamuona mama yetu, alituambia vipaumbele ambavyo vinatakiwa mwanamke awe navyo. Nafikiri vilikuwa vipaumbele 12. Kwa hiyo hiyo tukiweza kufuatilia wakina mama tutafika tu vizuri tu bila wasiwasi wowote. Kwenye vipaumbele hivyo alivyotaja, kikubwa zaidi